Kilio changu na kunipa tumaini kwa kuniondolea hofu iliyo ndani yangu. Nikimngoja Bwana kwa saburi, ananiinamia na kusikia kilio changu na kunipa tumaini kwa kuniondolea hofu iliyo ndani yangu. Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu. Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka. Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu. Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu. Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka. Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu.
Mungu akitufanya tuvumilie, ana sababu ya kutuweka katika hali hiyo. Huenda anataka kutuponya kutokana na tabia ya kutovumilia.
Yeye hutuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, wala tusiwe na woga. Tena hutupa amani yake ambayo ipitayo akili zote.
Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu.
Muhimu sana kumwamini Mungu
Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka.
ujasiri wetu haufai kutetereka.
Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu.
Zetu.
Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu. Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka.
Ujasiri wetu haufai kutetereka.
Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu.
Zetu.
Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu. Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka. Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu.
Ni muhimu sana
Ni muhimu sana kumwamini Mungu hata tukiwa katika hali ngumu.
ujasiri wetu, ujasiri wetu haufai kutetereka.
Ujasiri wetu wa Mungu haufai kutetereka. Mungu pekee ndiye ajuaye tiba ya shida zetu.
Tiba ya shida zetu.